Mitungi hii ni matokeo ya sera na ubunifu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia mwaka jana alianzisha mchakato wa kuwatua akina mama mzigo wa kuni, kaanzisha mradi wa nishati salama, safi na salama. Kuna maelfu ya kina mama wanafariki kwa sababu ya matumizi ya kuni na mkaa. Karibu watu 50,000 wanafariki kila mwaka kwa sababu ya nishati isiyo salama. Rais ameamua kwamba anaanza kampeni ya kuhakikisha kwamba kila nyumba itatumia gesi.
Nawashukuru sana Oryx kwa kile ambacho wanachokifanya leo hii kwa kufuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Iko kwetu sisi ni kikubwa, na sisi wana Morogoro Kusini Mashariki, usisahau sisi tunatokea vijijini, tunaweza kulima mkaa wenyewe na nini, lakini kama tunaanza kuacha kutumia mkaa kukimbia kwenye gesi, iko ni kitu kikubwa sana kwetu. Lakini pia achana na gesi, fuata Oryx Gas. Ndio gesi ambayo leo hii sisi wana Morogoro vijijini wote, leo watu 1449 wakazi wa Morogoro Kusini Mashariki wanashuhudia jinsi baadhi ya wananchi 880 wakikabidhiwa majiko yao ya gesi kutoka kwa wadau wetu wa Oryx.
Leo hii tunafurahi kuungana na Mheshimiwa Mbunge kutoa mitungi takriban 800 kwa ajili ya wananchi wa Ngerengere na kata nyingine za Morogoro vijijini. Hii ni mwendelezo wa shughuli zetu za kila siku tunazofanya katika kudonate mitungi. Tumekuwa tukisaidia sehemu mbalimbali, makundi mbalimbali, na leo hii tumekuja hapa na tuendelea na jitihada zote katika kuunga mkono maendelezo wa nishati safi ya kupikia kwa wote.
Tuondolea ladha ya makuni pamoja na mikaa. Leo hii tunaondoka kutumia hii gesi. Tunamshukuru Mama Samia, rais wetu, kwa kutuwekea mfumo kama huu wa majiko ya gesi. Tunashukuru kwani gesi ni kitu rahisi sana. Ukikaa dakika 2 chakula kimeiva, ukikaa dakika 2 umekaanga mboga imeiva, mambo yanaenda vizuri. Tunamshukuru sana mama, aendelee kutuunga mkono wanawake wenzie, kwani kuni zilikuwa zinatuletea athari ya vifua pamoja na mapumu.
Zoezi hili ni zoezi zuri, hasa tunapoenda kipindi hiki cha ukame na hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa ya nchi, tunaona madhara mengi. Kwa hiyo kampeni hii itatusababisha tusivune miti ovyo na miti isikatwe. Sisi tunanufaika na kupata jiko hili kwa sababu tunaweza kwanza, tutaweza kupika kwa haraka, lakini pia itaweza kutuepusha na magonjwa, maana watu wengi wamepata moshi kwenye mapafu na kuna magonjwa mengi leo yanayosababishwa na moshi. Kwa kupitia gesi tutaepukana na hayo magonjwa, lakini pia tunaenda kuingia katika teknolojia hii mpya. Tutaona huku vijijini ilikuwa haijaenea, lakini sasa inavyoenea kila mtu atajua umuhimu wa kutumia majiko na iwe ni zoezi endelevu ili liwafikie na wamama wengine wote. Sisi tunamshukuru sana Rais, tunamshukuru sana Babu Tale kwa kazi kubwa hii aliyoifanya kwa wanawake wa Morogoro vijijini.